Hii ni JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto daktari anakufahamu ama mnafahamiana vizuri na daktari, pengine mnaongea naye, na hii ni katika mazingira ya njozi, ama unamwita na jina lake kabisa, yaani mnafahamiana vizuri. Huwa ni ishara ya mtu kukuficha dhidi ya taarifa muhimu ama jambo ambalo linakuwa ni muhimu zaidi. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo pengine umekuwa ukifichwa. Inaweza ikawa ni marafiki wako wa karibu, ama labda ni mtu fulani wa karibu, ama ni baadhi ya watu ambao pengine mnashirikiana nao katika majukumu tofauti. Inaweza ikawa ni katika mazingira ya kikazi. Hivyo kuna kitu wanakuficha ama kuna jambo ambalo linakuwa linaendelea wanakuficha, hawataki wewe uweze kubaini ama uweze kugundua. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaendelea kuwa makini, kwa sababu kama kunakuwa na vitu ambavyo wanakuficha na ni watu wa karibu ama tunasema ni watu ambao wanakuzunguka, ina maana hawa wako hata radhi pengine hata jambo ambalo linakuwa haliko vizuri basi likaweza kukukuta, kwa sababu huenda kuna siri ambayo ipo miongoni mwa baadhi ya watu ambao wanahusika katika hilo jambo. Pengine ni ishu ambayo inakuwa ni mbaya, sio nzuri, lakini wanakuwa wanakuficha. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana katika mazingira ya namna hiyo, hasa pindi ambapo njozi kama hii inakutokea alafu uko katika mazingira ya kikazi. Lakini pia huambatana na ishara ya mtu mwenye jambo fulani kukosa muda wa kuweza kuzungumza na wewe. Kwa hiyo pengine kuna mtu ambaye anakuwa na kitu lakini anakosa muda wa kutosha kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na hicho kitu, lakini kwa neema ya Mungu basi ni vizuri ukaweza kuomba uweze kupata kile kitu ambacho kinakuwa ni kama taarifa ya muhimu ama jambo hilo ambalo huyo mtu anataka akwambie, ama kuna kitu labda anataka awasilishe kwako, basi apate hiyo nafasi. Lakini pia tengeneza mazingira ya urahisi, pengine labda wewe ni mtu mgumu kidogo kuweza kuingilika ama tunasema kuweza kupewa hiyo taarifa. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mepesi ili huyo mtu aweze kupata huo uhuru wa kuweza kuja kukueleza kile kitu ambacho pengine ni kitu cha muhimu sana ama ni taarifa fulani ambayo inakuhusu zaidi, na ni taarifa ambayo pengine inaweza ikawa na mchango kwako kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unakumbushwa kutatua matatizo yanayokusibu. Hivyo ni vyema kabisa kuhakikisha kila jambo ambalo linakuwa haliko sawa katika mfumo wa maisha yako unalipatia ufumbuzi, lakini pia hakikisha unaweza kutatua kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi zaidi, ili uweze kupunguza mafundofundo. Mafundofundo yakiwa mengi, ina maana mwisho wa siku utajikuta hausogei mbele, kwa sababu kuna viporo ambavyo vimebaki nyuma, inabidi uweze kupambana navyo. Lakini muombe Mungu ili aendelee kufungua njia zaidi ya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, lakini pia tafuta njia ambayo inakuwa ni sahihi na haki katika kufanya jambo la aina lolote lile. Kwa hiyo hakikisha njia hiyo inakuwa ni nzuri, kwa sababu hapa utaponya nafsi za watu wengi, lakini pia utawasaidia na watu wengine katika kuhakikisha njia hiyo hiyo pia wanaweza kuifuata, lakini pia hata wakiifuata basi hawawezi kudhurika ama kubadilika kitabia na kufuata vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tafuta njia ambayo inakuwa ni nzuri na ya haki katika kufanya mambo yako, lakini pia tengeneza mazingira rafiki kwa wengine wanapokuja kupita ama wanapokuja kutamani kufikia kule ambako umefika, basi wanapata urahisi. Lakini pia ni vizuri zaidi kwa sababu utatengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni bora zaidi, lakini wewe mwenyewe utakuja kufurahia, kwa sababu mwisho wa siku ndiko fadhila zinakotokea, kwa sababu ya kuandaa njia ambayo inakuwa ni sahihi kwa ajili ya watu wengine na haki. Lakini pia hii itakuwezesha wewe pia hata kufungua baadhi ya milango ambayo inakuwa ni ya baraka katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu umeruhusu na wengine waweze kufanikiwa. Lakini pia kupitia njia ambayo umeiandaa, basi na wengine watapata fursa tofauti tofauti. Nikushukuru sana. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine, na Mungu akubariki.